Tumeshinda kwa asilimia kubwa. Ushindi ule umepigiwa ukiwianisha na waliojitokeza. Tumeshinda kwa asilimia kubwa kote, kwa rais na kwa mbunge. Lakini tuna kiporo kimoja tukifanyie kazi. Kwenye idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura hatujashinda. Yaani kwa nini nasema hivyo? Ni asilimia 33 na 4.
Tatu
Yaani hata nusu hatujavuka. Kwa hiyo tukiwekwa kwenye kiwango cha kuvuka nusu, sio sisi tu, mkoa mzima, hata mbunge wa viti maalum watatu tumempoteza kwa sababu hiyo, kwamba hatujavuka nusu. Yaani kwa mkoa mzima watu waliojitokeza kupiga kura hatujavuka nusu ya waliojiandikisha kupiga kura. Mimi mpaka kuna wakati nikawa nawaza nikasema, hivi hawa watu kweli ni kwamba kweli wote walishafariki hawa? Nikaona na yenyewe ni idadi kubwa sana kwamba wote walishafariki. Hata useme na walishama, idadi ile inaendelea kuwa kubwa. Katibu wakati anasema hapa alilitolea mpaka mfano, mle ndani yake wapo mpaka wana CCM. Hicho ni kitu serious. Kwenye tathmini za kiushindani ni kitu serious, sio cha kupuuza. Kwa sababu leo hii, shukrani kwa mwenyekiti DC na watu wake na katibu wetu, shukrani kwamba hawa watu wengine hawakuwa hata na ugombea udiwani. Sasa sisi kiuchumi huwa tunachukulia na mazingira ya kijisababu kingine ambacho hakijatajwa. Chukulia wangekuwa nao, chukulia wale ambao hawakujitokeza, chukulia na wakwao wapo, chukulia wangejitokeza, alafu tuna hata wana CCM hawajajitokeza kupiga kura. Kwa mfano kata ya Kiengege, kwenye watu waliojiandikisha Kiengege wamevunja rekodi. Watu walioandikishwa kwenye daftari la tume ni wachache kuliko wana CCM. Umeona hiyo? Watu walioko kwenye tume, walioandikishwa daftari la tume ni wachache kuliko wana CCM. Lakini waliojitokeza walikuwa wangapi?
1000 kama
Ni kama 1100, 1000 si na ngapi? Maana yake nini? Kutoka kwenye 4000 na kama na 900. Hiyo muione hiyo, tuna kaugonjwa kakubwa sana na tumeelimisha sana. Kwa hiyo tuone bado tumekwama wapi. Tumeelimisha sana lakini tuone bado tumekwama wapi. Watu hawajitokezi, hawakujitokeza kwa tungevuka nusu tungesema sawa, hata nusu hatukuvuka. Kwa hiyo hii hatuwezi tukasema hili tumefanikiwa. Ndugu zangu, si ni ukweli?
kweli.
Si mna watoto hivi? Mtoto akija kwenye maksi kwenye 100 amepata 33, utamhesabia amefaulu? Jamani, si hiyo ne?